Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Hata mimi nakupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Heshimu watu wote,
Sawa baba,
Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukusanye daima katika khairi.
ndiyo baba.
Yupo karibu hapo? Naomba nizungumze naye. Asalamu alaykum Sheikh. Usinisahau katika dua zako njema inshallah. Sawa Sheikh? Barakallahu fikum. Asante, asante, asante. Tupo pamoja, tupo pamoja inshallah. Asante, asante, asante.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam. Karibuni, karibuni, tafadhali. Wa alaykum salam.
Asante.
Karibuni, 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 karibuni. Naam. Naam, vipi hali zenu?
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Wazima? Saad, Muadh, Said, vipi hali zenu? Salamu alaykum. Kwema?
Kwema kwema.
Leta habari.
Nakushukuru sana baba, nakushukuru sana kwa marafiki uliniambia nisitembee nao.
Mashallah taala. Alhamdulillah. Naam.
Jana nimeona gari za polisi wamesombwa wote na sijui sababu ni nini.
Naam. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Tunaona maneno yangu Said.
Ndiyo baba,
Mzazi wako anapokuambia kitu, anakunasihi, ujue kwamba nasaha hizo zina pahala pake katika uzuri, katika kuyaunda maisha yako, katika kuyatengeneza maisha yako, katika kujengea maisha yako ya baadaye, mustakbali wako.
ndio
Leo tujalie usingesikia maneno ya babako, ungekuwa wapi?
ningekuwa katika mmoja wao.
Ungezolewa pamoja na waliozolewa, na huwezi kujua, labda wamezolewa kwa sababu kubwa kabisa zitaweka jela huko miaka na miaka.
Ndio, ndio, kweli.
Tuelewe zaidi kwamba mtu au dini ya mtu inakwenda sambamba na marafiki ambao amewachagua kuwa ni marafiki zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ad-dinu au almar'u ala dini khalili, mtu au dini ya mtu ipo sambamba na dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi kila mmoja wenu aone nani anamfanya na mchagua kuwa ni rafiki yake. Alhamdulillah, Allah ameruzukuni marafiki wema, amekupusheni marafiki wabaya. Na Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam, Saad na Muadh anasema sallallahu alaihi wasallam, mathalu aljalisi salih, mfano wa rafiki mwema, kahamili almisk, sawa sawa na anayebeba utri, anayebeba manukato, Imma an yuhdhiyak, huenda akakupa zawadi ya ile utri au manukato, au an tajida minhu rihun tayyiba, au tapata kutoka kwake harufu nzuri ya manukato. Na akazungumzia rafiki mbaya akasema mfano wake ni kama vile mfano wa nafikhil kir, anayepuliza kiri kwa sababu ya kufua vyuma, mfua vyuma. Ya imma an yahriqa thiyabak, kwenda kazichoma moto nguo zako zile cheche zinazotoka katika shughuli yake, au an tajida minhu rihun tayyib khabitha au muntina, au utapata kutoka kwake harufu ya mvundo, harufu mbaya kabisa. Rafiki mbaya kwa taarifa anaweza kuwafateni wanangu mpaka siku ya Kiyama. Mnajua hilo? Allah mtukufu anasema hivi, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki wabaya wao kwa wao siku hiyo, siku ya Kiyama, watakuwa ni maadui, na maana watafanya na uadui mpaka siku ya Kiyama watakataana. Na Waarabu wanasema as-sahib sahib, rafiki ni yule mwenye kukuvuta wewe au kukuvutia katika maadili yake. Utasema ninamfaa tu, lakini imani yangu ipo sawa, imekita. Lakini da, wewe upo katika hatari kubwa. Huwezi kujua ni wewe utakayemvuta katika wema. Muombe dua Allah amuongoze, amuokoe katika janga au maafa alionayo, lakini unahatarisha dini yako. Mtume anasema tahadhari. Tena wakasema mkimbie rafiki muovu kama vile swala anamkimbia simba. Wanangu, wazazi wenu wanapokuwa wanawaambieni, mjue kwamba wana hikma, walishaishi katika maisha haya na wanajua kipi kibaya na kipi kizuri. Kwa hivyo wanapokuongozeni wafateni. Sawa inshallah.
Sawa, tumepata zingatio kubwa.
Barakallahu fikum. Asante.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Asante, jazakallahu khair. Daima tupo kwa ajili yenu inshallah. Jazakallahu khair. Asante, asante.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, Niambie.
Heshimu watu.